Bila shaka mko sawa kabisa popote mlipo, nami kama kawaida nimekuja tena tuzungumze. Mimi ujio wangu mara zote unakuja pale kunapotokea kitu na ninakuja kuzungumza. Nilishajiweka lebo kuwa kwenu nakuja kuzungumza asilimia 80 ya stori yangu au asilimia 80 ya mazungumzo yangu utakuwa ukiyapata kupitia hapa ni yanatoka Mashariki ya Kati. Ila kwingine duniani kunapotokea mambo kawaida nakuja kuelezea kama nilivyotoka kuwaelezea mpango wa makombora ya masafa marefu wa Trump wa Biden kwenda kwa Ukraine nimewaelezea. Lakini sasa narudi Mashariki ya Kati na narudi ndani ya nchi ya Israeli kwa sababu naamini kuna mambo mengi sana yanaendelea ndani ya nchi ya Israeli. Ndani watu hawayafahamu, watu wanayaona ya juu kwa juu, lakini ndani yanayotokea watu hawayafahamu, kwa sababu mara nyingi tukizungumza kuhusu hili swala kuna watu wanachukulia kama vile tuna chuki, nyie mna chuki. Lakini sasa wanapovutana wao kwa wao ndani tunawahitaji, na wao wana chuki na nini? Wana chuki kati yao au inakuwaje? Nataka kuzungumza mpango wa Netanyahu wa kumfuta kazi Ronen Bar. Ronen Bar ni mkuu wa Shin Bet, shirika la ndani la kijasusi la ndani la Israel. Shin Bet, mkuu wake ni Ronen Bar. Netanyahu sasa anataka amfute kazi. Kwa nini anataka kumfuta kazi? Juzi nimewatajia mgogoro wake yeye na mwanasheria mkuu wa serikali yule mwanamama Miara, mvutano wake ambao kuwa ulikuwa unamtaka kwenda mahakamani kujivua waziri mkuu, lakini Miara alimwambia Netanyahu, mfute kazi waziri wako wa usalama wa taifa wa ndani Itamar Ben-Gvir, mfute kazi. Itamar Ben-Gvir akamwambia Netanyahu kuwa usipomfuta kazi huyu mwanasheria mkuu wako wa serikali, basi ima nibaki mimi au abaki yeye au tuidondoshe serikali yote. Hii ni vita ya ndani ya Israel. Sasa hapa kwenye msururu ameongezeka Ronen Bar. Shin Bet ni shirika la kijasusi la ndani la Israeli. Nje wako Mossad, ndani kuna mashirika mawili, kuna Shin Bet na Amani. Ila Shin Bet ndio anabeba mamlaka kubwa zaidi ya upelelezi wa vitu vingi vinavyotokea ndani. Hata usalama wa Netanyahu kwa hivi sasa unamilikiwa chini ya Shin Bet. Kwa hiyo yeye kutoka kwake, usisafiri huku, usiende huku, usifanye hiki, iko chini ya udhibiti wa Shin Bet ambaye mkuu wake ni Ronen Bar, ambaye Netanyahu sasa anataka amfute kazi. Kwa muda mrefu Ronen Bar ametumika akiwa na mkuu wa CIA wa Marekani kwenye mazungumzo yale ya kwenda kutoa mateka wa huku na huku. Amezunguka sana kwenda Doha, kwenda Cairo, amezunguka kwa muda mrefu. Lakini hata wakati huo malalamiko yake ilikuwa nini? Netanyahu alikuwa akiwaagiza, lakini hawapi mamlaka ya mwisho kuamua. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kuzungumza, alafu akirudi yeye ndio ataamua kuwa mimi nataka muamue nini. Kwa hiyo alikuwa hawana maamuzi yoyote. Kwa hiyo toka wakati huo yeye alikuwa akilalamikia kuwa hatukuwa na mandate yoyote ya kusema kuwa tunaweza tukafanya maamuzi kuhusu mateka. Kwa hiyo hata yeye ni mmoja wa wale watu wanasema kuwa Netanyahu ametumia vita kujifaidisha kisiasa. Netanyahu ametumia mateka kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kisiasa. Yeye pia ni mmoja wao wa wale wanaosema vitu kama hivyo. Sasa mnyororo wa kufutwa kazi kiasili ulikuwa unawagusa watu watatu mpaka wanne. Alikuwa ni Yoav Gallant ambaye kaishafutwa kazi, alikuwa waziri wa ulinzi, mkuu wa majeshi Herzi Halevi. Nataka niweke sawa hili la Herzi Halevi. Kuna watu wanadai kuwa nilisema Herzi Halevi ameuawa. Rudi kwenye mazungumzo yangu niliyoyasema, rudi kwenye maandiko yangu niliyoweka Instagram, afu nionyeshe pale niliposema kuwa Herzi Halevi ameuawa. Niliuliza swali kwa Israeli watujibu alipo Herzi Halevi, kwa sababu baada ya tukio la mashambulizi la zile ndege za Hudhud pale kwenye kambi ya Binyamin kule Haifa, Herzi Halevi alikuwepo kwenye yale mashambulizi, lakini baada ya pale alichukua muda mrefu bila kuonekana. Hakuonekana kabisa Herzi Halevi. Kwa hiyo swali nililoliuliza kuwa watuonyeshe yuko wapi ni kama vile tuliuliza kwa Iran, yuko wapi Ismail Kani. Mnakumbuka kwenye shambulizi lililomuua msaidizi wa Hassan Nasrallah pale Beirut, walitajwa kuwa Ismail Kani alikuwepo kwenye ile shambulizi, lakini sio tu hilo, alitajwa Ismail Kani kuwa kuhusika na usaliti, alitajwa Ismail Kani kwa matukio mengi, akatajwa Ismail Kani kuwa anashikiliwa na vyombo vya ndani vya Irani kwa ujasusi wake, alikuwa jasusi wa Israel, na taarifa zikaenea kwa kiwango hicho kikubwa. Sasa niliuliza wakati ule kuwa Irani watuambie Ismail Kani yuko wapi, wanamshikilia Ismail Kani ameuawa, Ismail Kani alikuwa wakala wa Israeli, lakini Iran walitujibu kwa kumuonyesha Ismail Kani kwenye mazishi, alionekana live akiwa na magwanda yake yote ya Quds. Ismail Kani mkuu wa Quds, alionekana, wakawa wameshatoa jibu. Kwa hiyo niliuliza kwa Israeli watuonyeshe alipo Herzi Halevi, kwa sababu naye alikuwa haonekani kwenye umma na hakuna taarifa ilikuwa inatolewa dhidi yake.
Wakati vyombo vya habari vikubwa na vyanzo vingine vikubwa kabisa duniani viliripoti kuwa Herzi Halevi aliuawa na shambulizi la Hizbullah, lakini mimi hakuna sehemu niliandika au nilisema Halevi ameuawa. Nilisema Halevi yuko wapi? Tunahitaji uthibitisho, yuko wapi? Mara zote huwa nataka uthibitisho wa pande yoyote itayoshutumiwa, tuambieni yuko wapi, kwa sababu Israeli walithibitisha kifo cha Kani, lakini Kani alionekana mara kadhaa kabla ya kumua Yahya Sinwar. Walituambia wamemua, lakini mara kadhaa alionekana. Sasa ndio nilikwambia kwa Israel watujulishe yuko Kani. Okay, nimemaliza hilo. Sasa Halevi yupo. Kwa hiyo vita ya Netanyahu sasa ni Halevi, huyu hapa mkuu wa Shin Bet Ronen Bar, mwanasheria mkuu wa serikali Miara, mmoja kaishaondoka Yoav Gallant. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatafutwa waondoke, kwa sababu tayari ile vita ya madaraka ya Netanyahu inaonekana imekolea na hawa. Na hawa kwa nini inakolea? Juzi kuna tukio lilitokea, nikawaambia kuwa jana, nikawaambia Hizbullah wamefanya droni za Hizbullah zimepiga kwenye nyumba ya Netanyahu kwa mara ya pili. Nadhani mnakumbuka. Taarifa za ndani za Israeli ambazo zimetajwa zinataja kuwa shambulizi lililopiga kwenye nyumba ya Netanyahu jana kwa rocket hazikuwa za Hizbullah, zilikuwa ni rocket zilizorushiwa ndani ya Israeli. Sio, unanielewa? Vyombo vya habari jana viliripoti kuwa Hizbullah wamefanya mashambulizi likiwemo hilo kwenye nyumba ya Netanyahu, na mimi nikaliripoti kama lilivyokuja kwenye vyombo vya habari. Taarifa ya uchunguzi ambayo ilifanywa na Shin Bet inaonyesha kuwa mchezo ulichezewa ndani. Kwa nini ule mchezo ulichezewa ndani? Rudi nyuma wiki moja niliyokuambia kuwa mawakili wa Netanyahu waliwasilisha kwenye mahakama ya Jerusalem kuwa mimi siwezi kufika kwenye mahakama kwenye kesi ambayo inatakiwa isomwe Disemba 2, kuwa siwezi kufika kwa sababu katika mahakama hakuna chumba maalum chenye vizuizi vya kuzuia droni za Hizbullah ambazo zinaingia. Mimi niko hatarini kushambuliwa. Mahakama ikatupilia mbali kuwa no, tunakutaka hapa uje. Kwa hiyo kwenye kutengeneza doti, kuongeza ushahidi na kuonyesha kuwa yeye yuko kwenye hatari, likatengenezwa tukio. Unasubiri Hizbullah wakati wanarusha rocket na madroni, na wewe unarusha yako unakwenda. Sasa nani kalivumbua? Ronen Bar kushirikiana na Herzi Halevi. Nendeni mkafanya uchunguzi. Hili shambulizi la kwenye nyumba ya Netanyahu halijatokea nje, limetokea ndani. Kakamate wale watu, chukua weka ndani. Mpaka leo Eli Feldstein, msaidizi wa Netanyahu ambaye nilikwambia juzi anashikiliwa na hakuachiwa kwa sababu uchunguzi unaendelea, kuna watu wengine wanatakiwa. Braverman anashikiliwa, msaidizi pia wa Netanyahu kwenye ofisi, mtumishi wa kwenye ofisi ya waziri mkuu Netanyahu. Wote hao wanashikiliwa, wako ndani kwa sababu ya uchunguzi, kwa uvujaji wa taarifa. Lakini kila taarifa zinazoonekana zilivuja, na ukiunga doti ya zile taarifa zilizovuja zilikuwa kwa maslahi ya Netanyahu. Katika watu wanne ambao wanatajwa kwenye hii kesi, mmoja hajatajwa jina, kuwa mpaka leo hajatajwa jina ni nani, ila wanasema kuna mmoja bado tunamtaka. Manake Eli Feldstein amehamishwa leo gereza kupelekwa gereza jingine baada ya kutishia kujiua. Huyu ni msaidizi wa Netanyahu. Braverman anashikiliwa na mwingine anashikiliwa, ila wanne hajatajwa ni nani. Ukiangalia kuwa kuanzia waliofanya shambulizi kwenye nyumba ya Netanyahu ilikuwa kwa maslahi ya nani? Taarifa zinaonyesha maslahi ya Netanyahu. Hizi taarifa za ripoti ambazo zilifojiwa au zilizoibiwa kutoka zinaonekana zilikuwa zinaenda kufaidisha nani? Zinaenda kumfaidisha Netanyahu. Sasa nani anayehakikisha anamdhibiti Netanyahu kwenye hili? Ronen Bar, mkuu wa Shin Bet, mkuu wa majeshi Herzi Halevi ambaye hataki vita, anamwambia kuwa lazima tumalize hii vita kwenye mazungumzo. Mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anamtaka mfute kazi waziri wa usalama wa taifa ambaye kuwa naye anaishikilia serikali ya Netanyahu. Sasa tuna wiki mbili kutoka sasa kwenda mpaka Disemba 2. Tuna wiki mbili ambazo Disemba 2 atatakiwa Netanyahu asimame mahakamani. Wakati anasimama mahakamani atakuwa amevuliwa kile cheo cha kuwa waziri mkuu. Ana kinga nyingi za kutoshtakiwa hivi sasa kwa nafasi yake ya kuwa waziri mkuu. Atapokula kiapo cha kujivua waziri mkuu na kumkabidhi mtu mwingine, atakuwa hana zile kinga. Mtu wa nne unamjua anayetajwa? Kimya. Netanyahu unajua anamjua ni nani. Ndio maana watu wake wa right wing walifanya vurugu juzi, wakasema halitotokea la Netanyahu kujivua nafasi ya waziri mkuu ambayo aliwahi kujivua mwaka jana wakati anafanyiwa operation. Akajivua ile nafasi kwa sababu anaposimama mahakamani, huyu ni waziri mkuu, nchi ipo kwenye vita na inaweza ikatokea dharura ya maamuzi. Waziri mkuu ndio kiongozi mkuu wa nchi. Sasa kama waziri mkuu yuko mahakamani, amesimama kwenye mahakama na ile kesi haijulikani itakwenda muda gani, na likatokea tukio lolote ambalo linahitaji maamuzi ya kiongozi mkuu wa nchi, mnafanyaje? Ni lazima awepo mtu wa backup. Lakini pale atapovuliwa hiyo nafasi ya waziri mkuu ambaye anajua yeye ni kinga, Je, kama pale pale ikitolewa warrant ya ICC kuwa tunamhitaji Netanyahu, tayari anakuwa sio waziri mkuu. Unajua ile ndani ya nchi bado mashtaka yake ambayo yapo wameyashikilia watu wana kesi wamezishikilia mkononi tu, wanasubiri tu siku akitoka tu kwenye nafasi ya waziri mkuu tunawaziwasilisha. Sasa kipindi anapoapa kuwa Yesu waziri mkuu na kupeleka huku, kesi imekwisha. Kwa hiyo jamani, ndani ya Israeli kuna vita kubwa mno ya madaraka. Tunasubiri hizi wiki mbili kabla ya kwenda kwenye mahakama ya Jerusalem ambapo ataenda kutoa ushahidi wake kwenye moja ya kesi zake zinazomkabili. Kati ya kesi nne anatakiwa akatoe ushahidi Disemba 2. Tunasubiri hapo tuone sasa hizi wiki mbili nani atakuwa ameliwa kichwa kati ya mwanasheria mkuu wa serikali, mkuu wa Shin Bet. Katika historia ya Israel haijawahi kumfuta kazi mkuu yoyote wa Shin Bet, anahudumu kwa miaka 5. Hakuna historia inaonyesha mkuu yoyote wa Shin Bet aliondolewa kabla ya muda wake. Huyu Ronen Bar ameingia 2021, kwa hiyo muda wake bado hajawahi kufutwa. Ni wawili tu wakuu wa Shin Bet waliwahi kujiuzulu wao, sio kufutwa kazi. Hamna hiyo historia. Sasa ataondoka mkuu wa Shin Bet au mkuu wa majeshi ambaye sasa naye anawindwa kwa nafasi yoyote, na ndani sio tu kuwindwa, washirika wa Netanyahu wa right wing wameshampa majina: futa kazi mwanasheria mkuu, futa kazi mkuu wa majeshi, futa kazi mkuu wa Shin Bet, halafu tunateua wengine. Jamani, hii ndio vita ya ndani. Sasa na hii mnahitaji wazee wa comment. Na chuki na nani hawa ndani? Hawa wote ni Wayahudi ndani wanaparurana. Usisahau kusubscribe.